Vitu ambavyo vinakuwa vigumu kufa ni redio. Imejaribiwa hivyo miaka kadhaa, miaka karibu 20 sasa. Kuna harakati za kuidogosha. Neno hili nimelisikia sikia, kuidogosha, sijui kama nitakuwa sahihi,
Ndio.
Kidogo uko sahihi.
Uko
Madege angekuwa hapa,
Uko sahihi.
sawa, ndio. Maneno ya mjini mjini hayo siku hizi.
bosi wangu Chazilari ataniwia radhi kama nitakuwa nimeteleza, najua anatusikiliza.
Maanake unaweza kukutana na simu yake.
Kulikuwa na jitihada, na bahati nzuri naye atakuwa shahidi kwa sababu mimi na yeye tumefanya kazi BBC.
Eh,
Kuna juhudi kubwa za kudogosha hata huko BBC, kujaribu kuidogosha radio na kuipa nguvu tunasema multimedia, ambayo sasa ndio tunakutana na mambo ya mambo ya mitandao na vitu vingine. Radio kama inapunguziwa nguvu hivi ili TV, mambo ya online broadcasting huko na nini, kuwe na nguvu mpya ambayo inaonekana ndio dunia. Watu wanakuja na maneno yao wanasema huko ndio dunia inakokwenda. Ni kweli dunia inakwenda, lakini kuna mahala imetoka pia.
ndio.
Kwa hiyo radio imegoma kuuawa, imegoma kufanywa kuwa ndogo.
Imegoma kufa.
Na nasema hayo maneno kwa sababu wote hao bado watabaki kwenye redio. Radio anaisikiliza kwenye device mbalimbali siku hizi, huko kwenye simu kuna redio, mpaka saa siku hizi Wachina na Wajapani wanatutengenezea, Wahindi wanatengeneza saa, pengine viwanda vitakuja huku kwetu miaka ijayo, labda vitatengeneza saa inakuwa na redio.
Yeah.
Kwa redio iko everywhere, kwenye karibu kila mahali. Wakati fulani kwenye magari ya Kijapani hasa haya, ilikuwa zile frequency ama masafa yanatoka kwenye 80 hivi na 6 87 mpaka 90
80 mpaka 90.
Ndio.
inakomea pale. Watu wengi wanasema mambo ya masafa mengi, watu wanatoa, watu wa mamlaka ya mawasiliano TCRA kwa hapa kwetu wanagawa masafa 100 na ngapi, 100 ngapi, 100 ngapi huko. Sasa watu tutasikilizwa vipi huku? Lakini wenzetu wametengeneza digital radio ambazo zina za kwenye magari na kila mahali, ndio kama kwenye saa ya mkononi na kila kwenye kalamu wapi, kiasi kwamba ile hisia kwamba ndio nasema ile hisia za kudogosha radio ikose pumzi ya kutosha zinazidi kuuawa kwa sababu watu wanazidi kuvumbua kila siku njia nyingine ya kuisikiliza redio. Kwa hiyo redio inazidi kupata mawanda mapana ya kusikilizwa. Niseme tu kwamba ujio wa mitandao ya kijamii ikiwamo redio za mtandaoni, TV za mitandaoni, ma YouTube, Zeno platforms hizo za Radio Garden na nyinginezo nyingi ambazo pengine hata hatuzijui, lakini zipo nyingi, njia za kusikiliza bado zinabuniwa ili mtu aweze kuisikiliza redio. Kwa hiyo utaona kwamba mapambano ni makali kwa kweli.
Kabisa.
Ya, ni makali. Redio itabaki forever, mimi naviona.